Ni Maisha Class tena, wakati mwingine, siku nyingine. Mimi ni Dina Marios na hapa nimeshikilia tuzo yangu ambayo niliipata wiki iliyopita katika mwezi huu uliopita wa tatu, mwezi wa wanawake. Hii ni tuzo kutoka African Women Arts and Film Festival, Our Fest, na ikiwa ni category ya Best Woman in Media, Outstanding Woman in Media. Asanteni sana Our Fest kwa tuzo hii hapa ambayo mmenipatia. Okay. Leo katika Maisha Class ningependa niongelee swala la kujiongezea thamani kila wakati. Na nimeanzia kwenye swala la tuzo, na hata ili jambo nililiongea kwenye group letu ambalo tuko wadada ambao tuko kwenye media, watangazaji, waandishi na vitu kama hivyo. Nilihusia tu kwamba sisi ambao tunapata nafasi ya kuwa sauti katika jamii, kuzungumza na jamii, sauti zetu zikasikika, kazi zetu zikasomwa na jamii, maana yake tuna kitu kikubwa ambacho tunakitoa ama kukipeleka kwa jamii kwa kuburudisha, kuelimisha, kuhabarisha na kadhalika. Kwa hiyo mara kwa mara tuwe watu wa kujiongezea thamani, kwa maana ya kwamba na hisi sikufundishwa na mtu, ni instinct zangu tu zilinifanya niwe nafanya ninayoyafanya. Na hata wale ambao wamesoma na mimi miaka na miaka watakwambia Dina huwa ni mtu atakuwa extraordinary, yani hawezi kufanya vitu kikawaida, yani lazima ataongezea mbwembwe, manjonjo, yani vitu viwe vitu, umeona? So mimi niliamua nisiwe mtangazaji wa kukaa kwenye mashine pale na kwenye mic na kuongea masaa matatu, nikarudi nyumbani nikaandaa kipindi kwa ajili ya kesho hivyo, yani same routine, same routine, same routine, Monday to Friday, January to December. Niliamua kuwa mtu ambaye ninakuja na vitu vingi, na namshukuru Mungu amenijalia huwa nina mawazo mapya kila wakati, na huwa najaribu kuyafanyia kazi, kuya implement, iwe katika kipindi changu, iwe hata nje ya vipindi vyangu. Na nimekuwa nikicreate vitu ambavyo vitanitoa studio na kunipeleka mtaani. Umeona? Mfano nitaongelea vipindi ambavyo navifanya wakati huu, sitaongelea historia ya nyuma. Nilipoingia kwenye kipindi cha Uhondo EFM miaka mitatu iliyopita, tulipofika tu tukaanzisha kipindi na nikataka kuengage jamii, nikaanzisha shindano la kanga. Kipindi kinaitwa Uhondo. Hebu tuandikie, tubunie neno ambalo tutalitumia kutengeneza kanga. Kwa msikilizaji akawa anabuni maneno, ila maneno atakayobuni neno uhondo lisikosekane. So watu wengi wakabuni. Mmoja alibuni Tanzania yenye amani ni uhondo mtupu. Tena tulikuwa tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Akabuni mwingine, huu ndio uhondo wangu, si wenye shobo, si mtafanya vitu gani? Yaani kila mtu aliandika la kwake, lakini binti ambaye alikuwa kwa wakati ule ana miaka 17 akabuni mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake. Yeah, huyo ndo aliibuka mshindi nafikiri kwa sababu aligusa mama. Yaani kila mtu ukishagusa mama inakuwa jambo lingine tena. Na pia yeye mwenyewe alikuwa analelewa na mama. So ndo akawa mshindi. Nakumbuka alishinda milioni 1. Lile neno tukaenda kulitengenezea kanga, tulitengeneza kanga na tukawatafuta wakina mama ambao hawana kipato, wanatamani kufanya biashara lakini hawana pa kuanzia. Kwa hiyo tunakupa kanga, kama ni kanga 20, kanga inauzwa 10,000. Katika kila kanga chukua shilingi 2,000, wewe 8,000 tuletee. Kwa hiyo bidii yako ndio itakakufanya wewe uuze zile kanga. Wakawa wanarudi mtu, kuna dada aliuza mpaka akatengeneza mtaji wa 300,000 akaanzisha biashara yake. Na pia inatakiwa uifanye kwa uaminifu mkubwa ili uweze kufikia malengo. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi wa kwanza ambao tuliufanya na akina mama. Ni mawazo ambayo yalinirudisha nika engage kipindi na msikilizaji wangu kule mtaani. Leo hii zile kanga zilinunuliwa, kuna sana pishana na watu nakuta wamevaa zile kanga. Mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake. Maybe tukijaliwa tutafanya tena. Haya, hiyo ilikuwa ni kazi yetu ya kwanza. Tukaja tukafanya siku ya mama duniani, tulifanya begi la mama. Mashughuli mengi tukienda huwa Tuna tabia ya kumtunza mama. Mama anakaa kati hivi, anatunzwa nguo, mahela, manini, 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 mama mzaa chemba tena mama mzaa bi harusi au mama mzaa bwana harusi. Kwa hiyo tukaamua tutumie thimu ile ile tumpe thamani mama ambaye amekuwa akilea kwa mateso, jasho na damu watoto wake, au aliwalea kwa mateso, vita, vurugu, lakini aliwawezesha watoto wake kupata elimu, kupata mahitaji, na leo wamesimama. Kwa hiyo watoto ndio walikuwa wakituandikia barua kuhusu mama yao. Kuna wale mama ambao wakina mama wamezaa watoto wa kila good time, maisha mazuri, lakini kuna wengine wamewalea watoto kwa shida sana, kwa mateso, mpaka watoto wanakuja kufanikiwa. Mama ana sacrifice hata mlo asiupate, lakini mwanaye anywe chai aende shule. Tukaletewa hadithi nyingi sana. Kwa wale wakina mama ambao tulipata hadithi zao, tukawatunuku katika begi la mama, tukafanya kipindi. Ilikuwa kama party kabisa, wale watu mabarua wakaja na mama zao, kila mama akawa anakaa katikati, tunamsasambua vitu kama mavazi, viatu, yani begi kabisa tunabeba na matarumbeta. It was very nice. Kila mtu akawa ana share story yake za kuhuzunisha, za kufanya ulie. Kwa hiyo ni kwamba sijawa niko nyuma ya mic doing what I do every day. Natoka nje ya mic na kuingia katika jamii ambayo nazungumza nayo na najihusisha nayo, na haiwezekani hivi hivi bila kuwa unabuni vitu ambavyo vitakufanya ujihusishe na jamii yako moja kwa moja. Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa begi la mama pamoja na kanga. Mwaka uliopita nikaanzisha Jirani Yangu campaign. Kila mtu ana jirani. Laiti kila mtu angekuwa anataka kujua jirani yake anaendeleaje, majirani zetu wasingekuwa huko barabarani labda wanaomba. Wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa popote kuhusu jirani yako anapopatwa na shida. Zamani tulikuwa tunaona wazee wetu, majirani walikuwa ni mtaji, kwa sababu ukiwa na shida watakuwepo, ukiwa na raha. Maana zamani maharusi yalikuwa yanafungwa nyumbani. Yaani wazee wetu walikuwa na maeneo makubwa, kulikuwa hamna makumbi. Makumbi ndio siku hizi yamekuwepo kulingana na ulimwengu ulivyo. Zamani harusi inafanywa nyumbani, majirani ndio watachambua mchele, watamenya vitunguu swaumu, watakata nini. Yaani ilikuwa ndio hivyo. Mama huyu, nenda nyumbani kwangu kalete masufuria mangapi mangapi. Mama mwingine, nenda nyumbani kwangu kalete ile mikeka ile. Yaani ilikuwa ni ushirikiano tofauti na maisha ambayo tunaishi leo. Majirani walikuwa mtaji. So tukataka kuleta hiyo feeling ya ujirani katika hali ya maisha tulionayo, ambapo mtu kama yuko mwenyewe nyumbani ana shida atakufa nayo mwenyewe. Watu watakuwa wanapita hapo hawajui kama kuna jirani yao humu hana hata Panadol ambayo inaweza kumtibu. Kwa hiyo tulichofanya, tuandikie barua, tuambie una jirani yako hapo anapitia changamoto gani, ambao wewe kama jirani unaweza ukawa umemuona unamhurumia maskini jirani yangu, lakini huna uwezo wa kufanya lolote, tuambie. Kwa hiyo tukapata barua nyingi sana, na kama unavyojua shida zipo kila kona, huwezi kuwafikia wote, ila tulijaribu kwa wale ambao tuliwafikia hapa Dar es Salaam. Mama amekaa ndani miaka 8 anaumwa, miguu imekataa sababu ya hali duni, kipato hakuna, amekaa anajiuguza, anauguzwa na mtoto wake kuanzia darasa la pili, mtoto mpaka amefeli darasa la 7 kwa sababu ya kukaa nyumbani kumuuguza mama. But we tried, watu wakachanga hela, tukaanza kumfanyia follow up za matibabu na nini na nini na nini. Toka wakati ule mpaka sasa hivi yule mama anaendelea vizuri, anatembea kabisa. Hata juzi ametutembelea ofisini, ametoka nyumbani kwake, nyumbani Mbezi hapa, kaja tutembelea, yuko vizuri, ana afya, ana matabasamu kama yote. Changamoto alobaki nayo tu ni kutafuta kazi. Sasa hivi mwanae arudi shule, jambo ambalo tunalifanyia kazi la mtoto kurudi shule, la yeye kupata mtaji yoyote. Hata wewe ambaye unatazama ukitaka kuhelp, tunakukaribisha. Hiyo ni story moja, ziko nyingi. Mwingine mtoto wake alikuwa amezaliwa njia ya haja ina shida, kwa hiyo ametobolewa pembeni ili haja itokee hapa mpaka atakapokuwa sawa, utumbo urudishwe. Kwa hiyo ni mtu wa hospitali kila leo. Tumemkatia bima ya afya, tukamtafutia mtaji, tulimkusanyia kama milioni 1 kama na laki 6 hivi, ambazo tukampa hela yeye kuweza kurudi kufungua biashara, maana biashara ilikufa kwa sababu ya kuuguza mtoto kila siku. Umeona? Kwa hiyo Mambo ni mengi, tukaenda mpaka mikoani Kigoma, Mtwara, tukaenda Morogoro, tukaenda Mwanza, tukaenda Tabora. Mwaka huu tumeuanza, nimekuja nikihisi nahitaji kufanya vitu kwa ajili ya vijana. Uwepo wangu kwenye media kwa muda mrefu, nimekuta na vijana wengi wananitazama kama role model. Wengine wanafuata ninachofanya, ninachosema, wanakifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nirudi kwao, niwe kama dada kwao kwa kuamsha akili na hisia zao zianze kuwaza tofauti, ziweze kuweka fikra za kujitegemea, fikra za kuwa vijana imara na bora, especially vijana wa kiume ambao malalamiko yamekuwa mengi kwamba hawajitumi sasa hivi. Wengi wanataka kuteleza, wanataka maisha makubwa bila kuyafanyia kazi. Ndio pale tuka create Geto Langu Challenge. Geto Langu Challenge ni msemo tu, kwa sababu vijana wengi wanapoanza life, hata akiwa nyumbani chumba chake hupenda kukiita geto. Kwa hiyo ni lugha yake. Kwa hiyo likaja jina kulingana na lugha ambayo yeye kijana wa kiume ameizoea. Katika Geto Langu Challenge tunaelimisha vijana kuwa na mawazo na fikra za kujitegemea mapema. Wengi anakaa nyumbani mpaka na miaka 26, 30. Zamani mzee anakutoa balu, yaani ndani tuna sauti nzito nzito wote. Wewe ushakuwa mbaba na mimi mbaba, mimi nina kibezi na wewe una kibezi. Haya, katafute kwako. Wazee wa zamani ndivyo walikuwa wanafanya. Lakini sasa hivi akina mama wanawakumbatia watoto, hawataki kuwaacha waende kutafuta maisha. Kijana akitaka kuaga, ah, unaenda wapi? Kwani humu ndani uli? Huku kumbe unamlemaza. Huyo ni mtoto wa kiume, anatakiwa atoke nyumbani. Wewe mpe vya kuanzia kama unampenda, eh. Mtafutie godoro, mtafutie hiki, mtafutie hiki, mpe hata kodi ya awali kama unataka akajitegemee kweli. Kwa hata kina mama mnalalamikiwa kwamba mnawalemaza vijana, watoke wakaanze maisha. Anapokuwa na chumba chake, kila siku akili yake inawaza jambo. Amelala akiangalia dari hivi, anaona do, nimelala chini, inabidi nipige kazi sana ninunue kitanda, nipige kazi sana ninunue godoro, nipige kazi niweke kochi pale, niweke TV pale, niweke sabufa, niweke nini. Kadri akili yake inavyowaza, ana majukumu tayari, ina maana tayari ana majukumu yanayomlazimisha yeye kuwajibika. Ah, kodi jamani, ataanza kupambana hakikisha analipa kodi. Umeona, kile kitendo tu cha kuandikishiana mkataba na mwenye nyumba, ameshaanza safari ya kuingia katika ulimwengu wa mikataba. Mikataba ipo kila namna, si tunaona siku hizi mikataba tuko makazini, mkataba wa kuuziana gari, mkataba si wa nini. That's life. Kwa hiyo kijana lazima aanze kuishi kulingana na ulimwengu unavyotaka. Na kijana wa kiume huwezi kukaa nyumbani kwenu muda mrefu. Kazi hakuna ndiyo, ajira hamna, lakini lazima tuumize vichwa. Pale ambapo mambo hayaendi ndipo wakati ambao unatakiwa utafute suluhisho, utafute suluhu kulingana na mazingira uliopoangalia, nini kinaweza kufanyika, nini unaweza kuleta, nini unaweza kubuni. Hapo ndipo akili za ubunifu inabidi ziingie, kwa sababu vitu vingine inabidi wewe ndio uvi create, wewe ndio uvilete. Nilikuwa napewa story ya kijana hapo Mlimani chuo kikuu, ni mwanafunzi kama walivyo wanafunzi wengine wote, mwanachuo. Wenzie unakuta muda wamebanwa, wanataka kula labda chips yai, anataka kula labda wali maharage, lakini kutoka pale alipo chakula kilipo ni mwendo. Kwa hiyo sasa yeye amebuni mbinu yake kwamba nipeni oda zenu. Ehe, unataka nini? Ah, we Juma, wali maharage na mchicha. We Nancy, mimi hichi na hichi nini na nilikuwa anachukua oda kwa majina, mnampa hela, anaenda anafuata kicho chakula huko klipo, kinafungwa vizuri, anawaletea. Kila mtu mmoja anayemletea chakula anamchaji shilingi 500. Kwa hiyo utaona huyu mtu kama anachukua 500 kwa mtu mmoja, kwa watu 10 ni hata 20 tu anapata 10,000. Wakiongezeka the same. Akisevu mwisho wa mwezi hawezi kukosa 300,000 hata 200,000. Akiamua kuitumia kwa matumizi na changamoto zake za kila siku za maisha, anaweza kutumia na akaamua kusevu vile vile. Kwa hiyo akili lazima iwaze, wewe ubuni vitu ambavyo vitaleta mambo.
Dedicate kwa vijana, watakuwa na wao wana hizo semina zao. Kwao kila mahali utanikuta tu huko nikifanya vitu vya utofauti. Huko ndio kujiongezea thamani katika kile unachokifanya. Usiridhike na mfumo na mzunguko wa kila siku, si tu katika kazi hii ninayofanya mimi ya utangazaji. Maana wakati mwingine tuzo zikija mtu anahoji, kivipi, mbona yeye? Kuwa wa tofauti, fanya tofauti. Na kumbuka 2016 nilishinda tuzo ya mtangazaji bora pia wa mwaka, na ilikuwa ni Tanzania Leadership Awards, tuzo zao. Fanikisha liwe liwe. Ndio maana most of the time huwa nabuni vitu vingi vingi, kwa sababu akili yangu ikikaa katika mfumo wa kurudia, kichwa kinachoka. Nachoka na kuwa drained na kupoteza spirit. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu.